Huyu ndio mkandarasi ambaye tunamhitaji Tanzania. Ukitembelea saiti zote za Chiko, hakuna saiti hata moja ambayo inasuasua. Hata pale ambapo kunakuwa na changamoto, Chiko haikimbii site. Lakini kuna baadhi ya makandarasi wanakimbia site, lakini Chiko hawafanyi hivyo. Sio kwamba tunamfyagilia, lakini ushahidi uko hapa. Barabara ambayo itakiwa imalizike mwezi Oktoba, sasa kwa asilimia kubwa barabara yenyewe imeisha. Imebaki kilomita 1 tu kuweka lami na vitu vidogo vidogo, alama za barabarani. Kwa vile mkandarasi mzuri, mkandarasi ambaye anafanya kazi yake kwa uangalifu na kwa wakati. Mkandarasi hawa ndio tunawahitaji. Kwa vile jambo kubwa hapa ni kumshukuru Chiko kwa niaba ya serikali kwa kufanya kazi hii kwa muda uliotakiwa. Na nafikiri baada ya kama wiki 2 magari yataruhusika kupita kwenye kipande hiki chenye urefu wa kilomita 62.2. Kwa vile hili ni jambo zuri na ni jambo la kumpongeza sana mkandarasi. Kama nilivyosema kwa mwanzo, loti ya kwanza inaenda vizuri sasa hivi, loti ya pili pale tumeona changamoto, loti ya tatu tunafanya vizuri. Kazi yetu kubwa ni kutatua matatizo, na ndio sababu tumekuja kutembelea barabara hizi. Na tumeona matatizo, tumeyaona, sasa tumeshajipanga, tutahakikisha na kule ambao kuna changamoto, hasa loti namba 2 ambayo inasimamiwa ama inajengwa na Sinohydro, tumeona matatizo na tutasukuma matatizo yale yaweze kumalizika kwa wakati.